Ijumaa tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 10 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo, gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa nasema shirikisho Afrika, Yanga rekodi Waarabu fedha. CAF mara ya mwisho Yanga kucheza makundi ilikuwa mwaka jana. Habari nyingine nasema Stars hiyo Rwanda, na habari nyingine nasema mwenyekiti Simba ni moto. Emre Can hana furaha Juventus na Totti mzigoni Lindi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga wasema huyo Mwarabu aje tu, mchawi mweusi wala hana pressure challenge. 10 Taifa Stars watangulia Kigali. Na habari nyingine nasema Mesut Ozil aziweka mezani Arsenal Fenerbahce. Na habari nyingine nasema Yanga yasema Pyramids hawatoki taifa, Molinga Mustafa kuongoza mashambulizi. Na habari nyingine nasema tizi la Simba la mkosha Aussems. Yanga wasema waleteni Pyramids, matumaini kibao Taifa Stars. Na habari nyingine nasema Monalisa kuinua vipaji vya wasichana. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Za Kabana michuano ya wavu Arusha. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania likipambwa na habari kubwa inayosema kisa Pyramids Yanga kisa Pyramids Yanga ajisalimisha kwa matawi. Na habari nyingine nasema Mkude Chama wabanwa kila kona. Jaruru ataka kumaliza bifu na 50 Cent. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Maxime awapa mchongo Yanga, ni namna watakavyoisulubu Pyramids na kusonga mbele katika ligi ya mabingwa Afrika. Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema kombe la shirikisho Yanga Pyramids mfupa mgumu. Hii ndio nafasi ya Yanga dhidi ya Pyramids. Hapa kuna takwimu mbalimbali kati ya Pyramids pamoja na Yanga. Habari nyingine nasema Gerard Pique akwa kisiki Hispania na Neymar aweka rekodi Brazil. Ni rekodi gani hiyo ambayo ameweka Neymar? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa inasema mambo magumu, Ozil kusepa Arsenal, Fenerbahce yatia maguu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mandzukic mambo safi United, Iwobi apewa kichwa. Na habari nyingine nasema nyota Fiji aipa Wales ubingwa wa dunia. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema acheni utani, Mwarabu anatisha, ana kikosi hatari, Makame Sadni wanapitia kwa beki hii. Gharama ya kikosi kwa ujumla ni bilioni 52. Formation 4-3-3, kocha ni Desabre. Na habari nyingine kutoka gazeti nasema Etienne hatani akoma kinoma na Mkude Gadiel. Habari nyingine nasema madeni sugu, Dante Pato waiabisha Yanga huko wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mikoa hii hatari kwa makocha. Na habari nyingine nasema ghafla Fellaini aibuka Man United. Nyika endani si rahisi, Makonde nje nje. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa, Jose asaka kazi kwa nguvu England. Huyu ni Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi masaa majibu katika ukurasa wa 7, Matic kukimbia benchi Januari, Inter ya msubiri. Na gazeti Bingwa katika ukurasa wake mbele lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema wakisubiri Pyramids kombe la shirikisho, wachezaji Yanga wala kiapo, wasema watafia uwanja wa Taifa. Kashasha awaongezea mbinu. Na habari nyingine nasema bosi mpya Aussems waigawa Simba. Mandzukic mambo safi Man United, Na habari nyingine nasema huyu hapa Mtanzania aliyetoa medali Doha. Matawi Yanga kabidhiwa timu. Hii gazeti la Bingwa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na kabla hatujaondoka, tazama zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapa bwana yuko na mtoto wake, yeye anamwambia mtoto wake, mwanangu, fanya yote ila ujitahidi kusoma maana fainali uzeeni. Sasa mtoto anamwambia, sasa hiyo fainali itafanyika kwenye uwanja gani? Haya. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Hapa Mzee Baba yuko na mke wake wanazungumza. Mke wake anamwambia, je, mume wangu unaweza kunitafutia mkopo benki? Anajibu anasema mkopo? Mke wake anajibu anasema ndio, nataka nifungue biashara. Mzee Baba anajibu anasema kwani lazima wa benki? Nyumbani kuna mikopo kibao tu, nimewekea maji. Na mke kabaki anashangaa. Na katuni ya mwisho iko katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapa yuko na binti. Huyu binti anamwambiaje? Huyu mwanamke anamwambiaje? Unaniruhusu niende baa peke yangu? Wakudata anajibu anasema ndio. Huyu mwanamke anamuuliza, huoni wivu? Wakudata anajibu anasema nina matatizo ya macho. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.